Shemeji yako huyu. Kweli mchawi ndugu. Naona sasa dada umekuwa daktari wa Muhimbili. Na kama daktari wa Muhimbili basi wewe wa mifupa. Naona niangalia nini? Yeye eti kabisa kifua ninacholalia mdogo wako kabisa unakishika wewe kama nani? Sasa nakwambia hivi. Wewe daktari wako sio nje tu, mpaka kitandani, maana kuna viungo vingine mbona vimepinda vioni. Muone kwanza. Naona niangalia kama hivyo. Unanijua mimi? Waone misula yao kama minyau. Yaani kampakia mpaka makeup mswala shemeji yake. Yaani ukiwaacha hivi hivi naona kama vile naogopa. Mbwa nini?
Mganga, mimi nimekuja na mambo haya mawili au moja. Lengo langu nimejia hapa. Kuna mtu anaitwa Mahoka. Mahoka alikuja nyumbani kwangu. Alinigilibu mimi pamoja na mwanangu. Kudai anatangaza, oh, mimi nampenda mwanao, nifanyie mpango ili mradi mwanao nirudiane naye. So unanielewa? Mimi nimejishongondoa mwanamke ili mradi mwanangu kamuelewa. Kumuelewa mwisho wa siku anakuja kumwaga hadharani. Kwa hiyo mganga, ujio wangu wa hapa, nataka bwana Mahoka tumloge ili amshike mwanangu. Mnielewa? Liwe penzi paja, tia mbea usutwe.
Hasa huyu bwana wako analijua jina lake uhalisia kabisa.
Bwana mimi hata simjui. Wewe fanya tu Mahoka mwanawe yawa, basi limepita hilo.
Ngoja. Nipulize. Basi. Nimeshalijua jina lake. Ila kuna kazi ngumu sana kumloga huyu jamaa. Huyu bwana analindwa na mizimu ya kwao. Kwa hiyo kumloga loga kirahisi au kumfanya chochote ni kazi ngumu sana.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje hapo?
Inabidi tumchote.
Wangu mimi nimechoka. Wewe mwanamke wako kaja hapa ananiletea dharau kama hivi, mimi nimechoka, naondoka kwetu. Yaani nimechoka kabisa. Kila siku ananiletea dharau mimi tu nakuvumilia, utafikiri sina kwetu. Nimechoka mimi.
Naomba unisamehe mke wangu, naomba unisamehe mimi. Najua kwamba nimekukosea sana na natambua maumivu ambayo uko nayo mke wangu. Lakini naomba unisamehe. Hebu angalia mtoto mchanga kama huyu. Ukienda mbali mwanangu mimi nitamwonea wapi?
Si ndio unayataka?
Ni maisha gani atakwenda kuishi mtoto wetu? Mimi naona ni heri tukaacha haya yapite ili tumlee mtoto wetu mke wangu. Naomba unisamehe mamangu. Mimi nakiri kwako kweli nimekukosea.
Mtume we bwana we, umemwona mtu mwenyewe? Bonge la baba. Haya mimi ninamchota, namchotaje? Nitamweza?
Sina maana hiyo. Maana yangu ni kumchota unyayo wake ili ufike hapa. Ukifika unyayo wake kila kitu kimekwisha.
Hapo kwenye nyayo hapo kidogo afadhali. Tafanya chini juu, nitamchota tu. Nitakuletea.
Yaani ukishauleta unyayo wake hapa, nitafanya ninavyofanya mimi. Hilo swala lako litakuwa jepesi na litaisha kabisa. Mimi ndio mganga Mario. Hakuna taabu kwangu mimi.
Sasa mganga, nataka umloge haswa. Na kama ana familia yake, yani aachane naye kabisa. Na kama ana mzazi wake, yani kila anachomwambia asimsikize hata kidogo. Ndio mambo ya mpunga wote unijenie. Si unanijua mimi mwenyewe mganga, yani sikufichi. Mimi napenda pesa kuliko watu wengine.
Mama, una shida gani?
Yaani mwanangu, nimeshangaa tu, nakata mgomba, moyo umenipiga, moyo umeniuma, na naona kakako huko hayuko vizuri kabisa. Mwanangu sijui kakumbwa na kitu gani. Mwenyezi Mungu wewe, naomba nisaidie baba, naomba mwanangu msaidie huko aliko jamani.
Mama, hayo ni mawazo. Si kabla umeshtuka wakati unakata mizizi yako huko.
Yaani mwanao ni mwanao tu mwanangu, hata kama akikufanyaje, chako ni chako tu.
Mama bwana, hebu acha uoga wako. Mimi siamini kama kuna kitu ambacho kimepata kaka.
Twendeni, Licha anaumwa.
Jamani mwanangu, jamani usiniache mama, bado nakuhitaji mwanangu.
Kaka,
Kwa nini jamani mwanangu unaniacha mwanangu?
Hii ndiyo dunia, hii ndiyo dunia. Si wote watakupenda, si wote watakupenda, na si wote watakuchukia, si wote watakuchukia. Upendo wa mama kwa mtoto, upendo wa mama kwa mtoto kamwe huwezi kuisha, kamwe huwezi kuisha.
Baba, wewe mwanangu, kipenzi changu, usiniache mwanangu, usiniache mwanangu, usiniache baba, bado nakuhitaji baba.
Shoga yangu, nina jambo zito lakini jepesi kwa kweli. Si unanielewa? Hivyo unavyoona hapa safari hii nilotoka hii mpaka hapa nimerudi hapa. Nimetoka kwa mganga.
Hivi we mwanamke usiokuwa hujui vibaya, eh? Kitu gani mwanangu alichokutendea mpaka unaniulia mtoto wangu? Huo mchezo ulioucheza mimi naujua vizuri.
Kuua kwangu ni swala dogo tu, yaani kama mtu anavyomeza tonge la ugali kwa sekunde hii moja tu. Ila swali langu linakuja hivi, kwa nini unataka kumuua mtu ambaye hana sababu, hana makosa na wewe pia? Kwa sababu gani?
Yaani mganga, huyu mtu kwanza simpendi tena simpendi. Ninachokitaka mimi ni bora au wawe.
Sawa, mimi kazi yako naweza kuifanya. Je, sasa unataka nilete kivuli chake nimuulie hapa hapa au nitume kimbunga huko kwa alipo?
Yaani mganga, ni bora nimuone hapa hapa nikimshuhudia kifa.
Hii ndiyo dunia, hii ndiyo dunia. Si wote watakupenda, si wote watakupenda.
Si ndio huyu?
Ni huyo huyo.
Hii ndiyo dunia, hii ndiyo dunia. Si wote watakupenda, si wote watakupenda.
Sasa ninachokwambia hivi, damu ya mwanangu haiendi bure, ni lazima nitalipiza.
Sasa umekuja Laki, kaa chini tuongee. Sasa ndio hivyo unafanyaje mzee mwenzangu?
Ukae na nani? Ulivyoenda kwa mganga ukaniulia mwanangu, ulikuja kunishirikisha? Ulikuja kunishirikisha na kwambia mwanamke wewe fisadi, mjalana wewe. Sasa ninachokwambia, yani ulichokifanya ni lazima nitakulipizia. Asante sana mwanangu, hata kama alikuwa ananikosea, lakini ni mwanangu tu, nilikuwa namtegemea, ndio tegemezi langu, ndio babangu. Wa kuniulia mwanangu wewe ni mbukeni mkubwa wewe.
Hii ndiyo dunia, hii ndiyo dunia. Si wote watakupenda, si wote watakupenda, na si wote watakuchukia, si wote watakuchukia. Upendo wa mama kwa mtoto, upendo wa mama kwa mtoto kamwe huwezi kuisha, kamwe huwezi kuisha.